Ndio. Haya bana, mimi sitaki nifanye kampeni hapa za siasa. Katibu mwenezi, hebu endelea hapo. Haya, utaongea tu.
Arusha oye! Huyu ndugu yangu tumekutana hapa, anapenda kurudi CCM na kwenye chama chetu utaratibu hatupokelei jukwaani, lakini karibu useme neno moja, kwa nini unataka kurudi kwetu, kwa sababu tuna utaratibu.
Arusha oye! Magufuli safi! Mheshimiwa Rais, hii siku ya leo nilikuwa naingoja sana. Na nilikuwa naingoja kwa sababu Mheshimiwa Rais, nijitambulishe kwako, mimi naitwa Mchungaji Rayson Ngowi, ni diwani wa kata ya Kimandolu. Na nataka niongee haya kama mtumishi wa Mungu na Watanzania wasikie. Kazi ya urais, kazi ya kuongoza nchi, sio kazi ya kuuza genge la nyanya. Rais ana kazi ngumu sana. Na Mheshimiwa Rais, kwa mambo ambayo umeyafanya umenishawishi. Mwanzoni nilikuwa sikuelewi, lakini nilipoingia kwenye maombi sasa ninakuelewa sana. Na nataka Watanzania wote wanisikie. Wakati kuna nabii mmoja anaitwa Joshua kwenye Biblia, wakati anawaingiza wana wa Israeli kwenye nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani ilikuwa imejaa asali na maziwa. Mungu akamwambia hiyo nchi ina majitu, mtawapiga ndio mle asali na maziwa. Tumempata Joshua. Tanzania ni nchi ya asali na maziwa, ilikuwa na majitu. Tumempata Joshua wetu. Watanzania nisikilizeni, lazima majitu yapigwe kwanza ndiyo maziwa na asali tunywe. Mheshimiwa, kuna watu walikuwa wanajiita wawekezaji, kumbe walikuwa ni mabepari. Na kuna watu ndani ya chama ambacho ninatoka sasa leo walikuwa wanataka kuungana nao kuhujumu Tanzania, kuhujumu wa Tanzania ambao ni wanyonge. Mheshimiwa, ningali nayo mengi ya kusema. Nakushukuru sana kwa kunipokea. Mimi nimerudi nyumbani najisikia poa sana. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mwenyekiti na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunao wengine pia ambao wanapenda kukuunga mkono kwa kazi nzuri unayoifanya. Ni madiwani zaidi ya 10 hawa wamekuja kwa uwakilishi ambao wamefika hapa leo. Ninaomba wajitambulishe.
Hawa wote ni madiwani.
Wanatoka,
Walikuwa madiwani wengine.
Ndio.
Wameamua kuacha na udiwani Unaacha posho kwa sababu ya kurudi tu huku.
ili kukuunga mkono.
Haya bana, muje mjitaje basi ninyi madiwani wa wapi, njoo usalimu hapa na sababu nataja na jina lako na chama ulichokuwa. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Credo Kifukwe.
Kifukwe. Haya, endelea hapa basi.
Magufuli hoye! CCM safi! Ndugu zangu, mimi ninaitwa Credo Kifukwe, nilikuwa diwani wa kata ya Muriet katika jimbo la Arusha mjini. Mimi niliamua kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kazi nzuri anazozifanya ambazo kila mwenye akili timamu ameziona na kuzishuhudia. Nikaona huko tulikokuwa ilikuwa ni mambo ya pinga pinga tu. Sasa walitufanya kama wote ni mazezeta, ni mabumbumbu. Tumeelewa nini dhamira ya rais wetu, nini dhamira ya wateule wake. Wanachapa kazi, na mimi nasema hapa kazi tu. Asante sana.
CCM oye! Kwa majina naitwa Batulo Ibrahim, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa kwa chama cha ACT Wazalendo. Niligombea ubunge Arumeru Mashariki 2015. Nimeamua kurudi nyumbani, home sweet home. Naomba mnipokee.
Karibu sana. Naomba ujitambulishe unakotoka. Neno dogo kwani nimerudi.
CCM hoye! Kwa majina naitwa Emmanuel Molel, ndio diwani wa kwanza kabisa kujiuzulu na wengine wengi wakaniunga mkono. Ninamshukuru sana Mungu. Mimi nilikuwa ni diwani wa kata ya Makiba, na niseme tu mbele ya hadhara hii kwamba Mheshimiwa Rais, sisi ndio wale ambao tulizunguka nchi hii nzima kuanga kusema kwamba wewe hauna uwezo, lakini leo kwa ujasiri mkubwa mbele ya hadhara hii ninasema kwamba kazi ulizozifanya za heshima Zinatosha kueleza kwamba hatuna sababu tena ya kukupinga, tuna haja ya kuungana na wewe kufanya kazi. Asante sana.
Arusha oye! Mimi naitwa Anderson Sikawa, ni diwani wa kata ya Leguruki, nimetokea halmashauri ya Meru. Naomba kusema hivi, nchi yetu ilipata uhuru mwaka 1961. Kwa maana hiyo hatuna malumbano, hatuna uhuru tunaogombania. Kwa hiyo nimeamua kurudi Chama cha Mapinduzi kumuunga Mheshimiwa Rais wetu mkono kwa kazi nzuri, kwa kusimamia rasilimali za Tanzania, na ndio Watanzania wanahitaji kwamba maendeleo, na tumeona kwamba ana uwezo wa kusimamia maendeleo ndani ya nchi yetu. Naomba mnipokee. Na niliondoka Chama cha Demokrasia tarehe 20 mwezi wa 6. Asante.
Asante. Jina lako, unakotoka na kwa nini, kwa ufupi.
CCM oye! CCM oye! Kwa majina naitwa Elirema Ndelekwa Ayo, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Meru. Sisi ndio tuliofanya kazi ya kumuingiza Nassari. Nimeamua kurudi CCM kwa sababu sioni sababu yote ya kukaa kwenye upinzani, kwa sababu rais wetu anachokifanya sasa hivi ndicho ilikuwa mioyo yetu inataka kifanyike. Hatuna sababu tena. Tukikaa upande wa pili, ina maana tutakuwa wanafiki. Rais anachofanya ndicho kilicho sahihi. Kwa hiyo tunarudi nyumbani. Asanteni sana.
Jina lako, unakotoka.
CCM oye! Jina langu naitwa Jafet Joseph. Mimi ni diwani niliyekuwa diwani wa kata ya Ambureni mpakani mwa jiji la Arusha pale daraja kubwa, madaraja pale madaraja mawili makubwa. Nimeamua kwa ridhaa ya moyo wangu bila kushawishiwa na mtu yoyote kumuunga Rais John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuweza kuleta maendeleo katika taifa letu. Na mimi ninaomba mnipokee. Asante sana.
Asante sana. Kwa ufupi, jina lako, unakotoka na kwa nini.
Wananchi oye! Kwa jina naitwa Abraham Zelote Kaaya, nimetoka wilaya yetu ya Meru. Nilikuwa diwani wa CCM, lakini wakati wale uasa wakaniiba wakanipeleka Chadema. Sasa narudi nyumbani kwa baba. Nimeenda Chadema mwaka mmoja tu. Sasa narudi nyumbani kwa baba yangu ambaye ni CCM, kutokana na umoja ambao nimeuona rais wetu Magufuli anayofanya. Kwa kweli anachapa kazi na nimekubaliana nayo na narudi na sitatoka tena. Asanteni sana.
Huyu anatoka Monduli.
CCM oye! Mheshimiwa Magufuli bomba. Mimi kwa majina naitwa Edward Sapunyukone, ni diwani katika kata ya Moita, nilikuwa diwani katika kata ya Moita kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na niliamua wilaya ya Monduli. Nimeamua kujiuzulu kutoka diwani wangu, nikaamua kujiunga na CCM kwa sababu ya utendaji wa Mheshimiwa Rais wangu. Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa sana, umerejesha nidhamu serikalini na umerudisha heshima ya serikali. Umesimamia sana katika urejeshaji wa rasilimali za nchi hii kuingia mikononi mwa wananchi wa Tanzania. Sina sababu ya kukupinga. Nimekaa miezi 18 Chadema, nimeamua kurudi nyumbani. Nilikuwa diwani wa CCM kwa awamu mbili kule nyuma, nishakuwa mwenyekiti wa halmashauri. Nitakuwa nikichaa kama niliendelea kukupinga kwa jinsi unavyochapa kazi na umerejesha nidhamu ya kutosha sana kwenye serikali na rasilimali za nchi unazitetea ipasavyo. Ushujaa wako na ushupavu wako hauna ubabaishaji. Waliniuliza kwa nini usimuunge mkono ukiwa Chadema, nikamwambia kwamba huwezi ukautukuza Uislamu ukiwa Mkristo, lazima usilimu ndipo huwezi ukaitukuza Uislamu.
Asante sana. Jina lako, unakotoka na kwa nini.
CCM oye! Jina langu naitwa Wilfred Kimaroni, kwa jina maarufu Kiatu. Mimi ni mwenyekiti wa Chadema katika kijiji cha Shangarai, lakini kwa niaba ya wanakijiji wa Shangarai na serikali ya kijiji ilinituma kwamba nimuunge rais mkono 100%, na pia wachungaji ambao nao wachungaji 27 waliniambia nimuunge pia rais mkono na tuondokane na chama tumuunge rais 100% mkono, na wako tayari kumuunga rais mkono. Na pia walishampa mkuu wa mkoa ngao ya kumwambia Mheshimiwa Rais Asiogope chochote, maana umempa hiyo ngao iweze kukinga vita vyote vitakwenda juu yake. Kwa hiyo wachungaji wa kijiji changu wanamuunga rais mkono, na hiyo ngao Mheshimiwa mkuu wa mkoa naye wamempa ili waweze kumkabidhi rais. Kwa hiyo kijiji changu kinamuunga rais mkono 100%.
Asante. Huyu ni maalum kidogo, ndugu mwenyekiti, naomba usogee kwenye mic. Jina lako, unakotoka na sababu kwa kifupi.
Arusha hoye! Arusha hoye! Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Goodluck Amos Kimaro. Nilikuwa makamu mwenyekiti halmashauri ya wilaya ya Hai, lakini nina sababu mbili zilizonifanya niondoke Chadema. Moja ni shughuli unazozifanya za dhati na nakupongeza, na Mungu aendelee kukulinda. Kule Chadema, mtu mwenye akili timamu, mtu yeyote mwenye akili timamu huwezi kukaa kule, kwa sababu umezungumza habari za watu hewa na kule kuna wapinzani hewa. Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru kwa upole ulionao, kwa sababu watu hao wamekuwa wakiitukana serikali yako. Watu hao wamekuwa wakienda kule bungeni ambako kuna waziri mkuu, wanamuomba tusaidie maji, tusaidie miradi ya umeme, huku wakiitukana serikali yako. Hawa watu wananchi ni wakishe leo, hawa watu ni wanafiki, wanadanganya huku, wanaitukana serikali, tunakosa maendeleo kwa sababu wanaikosoa serikali iliyoko madarakani. Mheshimiwa, la pili na mwisho, mimi kama certified public accountant, ni dhambi kubwa kukaa upinzani na niendelee kupinga kama certified accountant. Asante sana.
Asante sana. CCM hoye! Mimi naitwa Solomon Eliza, diwani kutoka katika kata ya Ngabobo. Mimi nilikuwa mwana CCM. Kilichonifanya niende Chadema mwaka ule 2015 ni wana CCM. Walifanya chama kama mtaji, walifanya chama kama mali yao, tukaonyeshana kidogo ya kinaume. Lakini baada ya kuwashinda nikawaambia sasa nyie ondokeni, kama mkuondoka ondokeni, mimi narudi nyumbani nilikotoka. CCM hoye! Lakini zaidi ya yote, Mheshimiwa Rais namuunga mkono kwa sababu moja, katika kuingia madarakani ameendelea kushughulika na watu ambao ni wala rushwa, kudhibiti mali ya taifa letu la Tanzania bila kujali CCM. Tena tunasema tunamuunga mkono kwa sababu hatukutegemea, tunavyoangalia katika vyombo vya habari, watu wanaokamatwa, watu wanaoshtakiwa, mawaziri, watu wakubwa, wanene, wenye mali, wenye pesa ambao ni wa CCM. Sasa huyo mtu kwa nini tusimuunge mkono? Kwa hiyo nimemuunga mkono kwa sababu hana ubaguzi wa chama, tena anashughulikia Chama cha Mapinduzi ili kuwaweka sawa bila kujali itikadi yoyote ya mtu yoyote. CCM hoye! Kwa hiyo nimerudi nyumbani kwa baba ili niendelee kumuunga rais mkono. Asanteni.
Asante mwenyekiti na ndugu rais.
Arusha oye! Hawa waliokuwa wamekuja ni wale ambao wanatoka vyama vingine wanahamia CCM. Walikuwa madiwani. Sasa inawezekana wapo madiwani wa CCM wanataka kuhamia Chadema. Sasa waje viongozi wa Chadema wawapokee hao wa CCM wanaotoka CCM, kwa sababu ni rais mimi wa Watanzania wote. Inawezekana wapo madiwani wa CCM wanataka kuhamia ACT, nao waje wahame. Inawezekana wapo madiwani wa CCM wanataka kuhamia CUF, waje hapa na wakaribisha kama wapo. Madiwani wa CCM wanataka kuhama CCM waje hapa. Wako wapi? Narudia tena, madiwani wa CCM wanaotaka kuhamia Chadema, CUF, ACT au wapi, waje hapa. Wapo hawapo? Wangapi wanasema hawapo? Arusha oye! Basi mimi huu mkutano haukuwa wa siasa, kwa sababu nimetoa nafasi kwa wana CCM wahame, hawataki. Basi mimi nitapiga nao picha hawa, lakini nataka niwaeleze, ninawapongeza kwa kuhama. Tuje tujenge nchi, maendeleo hayana chama. Na ninyi kwa sababu mmeamua, hamkushawishiwa kuamua kuwa wana CCM, ninawakaribisha. CCM Ni nyumba kubwa, hamtakosa pa kufanizia. Na hata kama patarudia kufanya uchaguzi, niwaombe viongozi wenzangu wa CCM warudishe hawa hawa madiwani wakapambane na wengine huko. Arusha oye! Kilimanjaro oye! Tanzania oye! Wanajeshi oye! Wahitimu oye!